Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi. Tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu. Watu wanauzishwa miili yao kisa maisha magumu.
Purchase your tracks today.
Kuna kidume kinalelewa na mwanamke,
Halo, natumaini umeiona hiyo picha. Naomba ufanye kama nilivyokuagiza.
na watu wanalizwa, maisha yanatatiza ndani ya chozi.
Sawa, kuweni makini sana. Yeah.
It's Nonga again.
Happy voice baby, happy voice baby. Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, mwingine fyatu.
Ah, dada. Samani.
Imagine mtu ana
Samani, unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unaishi maeneo haya?
Naishi hapo mbele.
Lakini mgeni, mbona sijawahi kukuona?
na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Ili chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi kwa watu linamwagika, kigumisha makitenzi bado haijafahamika. Hili ni chozi la mapenzi.
Karibu Esther. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikushauri. Hasa kwa binti mzuri kama wewe. Kuna vitu vingi natakiwa uvielewe. Sawa.
Asante na kusikiliza dadangu.
Nafurahi ukinipa masikio yako. Naamini ukinielewa, kuna vingi utafaidi. Kwa binti mzuri kama wewe, kuna vitu vingi natakiwa uvifanye. Tena kama utanielewa, utapiga hela. Sijui umenielewa. Mimi hapa mjini kuna michongo ya pesa huwa naifanya. Na ndio maana nimekuita ili tushare hiki kitu. Sawa. Hapo kwangu huwa wanakujaga wateja wa kila aina. Na wanataka mabinti warembo kama wewe. Nilivyokuona nikavutiwa sana wewe, nikasema kama nikikuingiza kwenye huu mchongo utapiga pesa. Sijui umenielewa. Na sio tu kuja hapa, maana kuna wengine mpaka huwa wananipigia simu, wananitafuta, wanaulizia mabinti warembo kama wewe. Na ukikutana na mkaka mmoja utapiga pesa sana. Sijui umenielewa. Alafu kwa sasa hivi, kwa usawa wetu huu, binti kama wewe hatakiwi kuwa maskini kizembe kizembe. Yaani ukiwa maskini basi umependa. Wenzako mjini wanajenga magorofa, wadada wamepangishiwa majumba na masponsa. Mrembo kama wewe unaishi kweli maeneo haya, serious, unatembea kwa mguu? Mdada kama wewe kweli unaishi maeneo kama haya, alafu unatembea yaani unatembea hata bila usafiri. Sio kweli. Usijitie maskini kama hivyo. Binti mrembo kama wewe. Au hutaki pesa?
Nimekuelewa, lakini mi ni mke wa mtu afu na hivyo vitu sijawahi kufanya.
Mrembo, unajua unaniaibisha. Nikwambie kitu. Kuna wenzako wanaume zao hivyo hivyo, lakini biashara wanafanya vizuri na wanajipigia wenzako pesa. Tena ikibidi tu mwanaume wako uliye naye, unamlisha, unamvisha na hawezi kukuoa. Yeye unafikiri hapendi pesa?
Wanapenda pesa sana, wajishaua. Kwa sababu utakuwa ndo unaanza, huwezi kukurupuka kumwambia mume wangu naenda kufanya hiki kitu. Unafanya kimya kimya, alafu usiniambie kwamba eti siwezi, sijawahi kufanya. Unaelekezwa kidogo kidogo na unaweza. Kwani wenzako walianza hivyo? Mbona sasa hivi mafundi? Usiniaibishe basi mrembo wangu. Unajua umenivutia.
Sawa, nimekuelewa, lakini acha kwanza nikajifikirie. Nitakupa jibu.
Kweli? Haya basi.
Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine fyatu, dunia imebeba watu na viatu,
Mpaka sasa sijui nianzie wapi kuhusiana na hili swala la mdogo wangu Vishi. Naomba nishauri kitu ndugu yangu.
Kwanza unatakiwa kujua tatizo limeanzia wapi. Na ile siku ambayo umegundua Visha amebakwa, ilibidi umuulize maswali mtu aliyeleta taarifa kwanza. Badala yake wewe ulipanic na kuchanganyikiwa.
Sasa hapa ndo naanza kupata picha. Lakini ndugu yangu, kwa yule dogo alivyoniletea taarifa, sikuweza kufikiria hili swala. Na ndo maana hata sikulifanyia kazi mapema. Alafu isitoshe yule dogo sasa hivi simuoni mtaani. Ila nitamfuatilia anapoishi, kama naweza nikapata kitu.
na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje.
Jessica, vipi unavyoona pale nyumbani? Hivi Brian ananipenda kweli?
Umeniuliza swali gumu sana. Kwa mimi nachojua, Brian anampenda sana Kim.
Sasa naomba nisaidie kitu kimoja. Nitumie njia gani ili Brian aweze kunipenda au kwangu peke yangu?
Mboni ya macho yake inaonyesha inampenda sana Kim. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. We kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kama kweli unampenda, nenda naye taratibu tu, na imani atakuelewa na atatambua upendo wako wa dhati kwake.
Asante kwa ushauri wako, ila natumaini atanipenda tu. Ngoja nikuache uende nyumbani ukaendelee na majukumu yako. Endapo moyo wangu umekuwa
Sawa, imani yako itakuponya.
natumaini hivyo. Kwa kuwa mimi nampenda, naye lazima tu atanipenda.
Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi. Tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu.
Nakuomba uondoke Patra. Wewe umekuwa kikwazo katika familia yangu. Naomba uondoke katika maisha yangu. Na ikiwezekana nenda na Jessica. Nashukuru kwa msaada wako.
Brian, nitaendelea kurudia tena. Brian, nakupenda. Wewe ni mwanamume pekee ambaye umeweza kufunga mapigo ya moyo wangu. Brian, napata wapi ujasiri wa kukuacha? Brian, siwezi.
Hebu sahau kuhusu mimi. Nimeshakwambia mimi na mpenzi na ninampenda sana. Nashukuru sana kwa msaada wako wote ulionifanyia. Lakini kuanzia sasa naomba uende. Jessica, naomba uchukue kila kilicho chako, maana sitaweza kukulipa.
Usiseme hivyo. Mimi nishakuwa familia. Nitamwangalia mama mpaka pale atakapopata nafuu. Sihitaji malipo yoyote yale juu yangu. Mimi nishakuwa familia kaka Brian. Kwa hiyo nitabaki hapa kaka Brian.
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na
Sawa Jessica, nashukuru kwa moyo wako mkarimu, ila kiukweli sina kazi yoyote na wala sitaweza kukulipa.
Usijali bwana. Utu kwanza.
Pesa zinatafutwa. Kwa hiyo mimi na imani tu mambo yako yatakuwa sawa. Kwa hiyo mimi nitamwangalia mama na Vishi na sitahitaji malipo yoyote yale.
Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha.
Hello. Dailiza. Ndo natoka sasa hivi hapa, nimemwacha mume wangu amelala. Aya, sawa. Simpo bapo. Aya.
Madam. Safi. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu.
Sasa
Karibu. Hichi leo kisi. Hichi leo. Kisi.
Nakuletea mtoto. Kwa leo sijisikii kutumia kinywaji chochote.
Yaani mambo yako. Hiki nini bwana?
Sijisikii kutumia.
Ni moja haya.
No. Yaani leo sijisikii kulewa.
Hata moja. Ya leo. Leo inaisha vizuri.
Chuma hicho. Sina kazi mbovu mbovu.
Kazi ndogo kwa leo hii. Hii nimeelewa. Au ni wapa. Bwana bwana, huyu ni wapango bwana. Mali safi kabisa.
Kama nilivyokuambia, sina kazi mbovu. Nahisi unamwona mtoto chuma hicho.
Naelewa. Nikiwa na wewe tena. Ehe. Kwa hiyo sasa
Kama tulivyoongea, maliza.
mambo yetu yale
Kama sijafika nyumbani.
nitumie.
Yeah, nitumie. Yaani kama sijafika nyumbani, yani mchongo ushasoma huko.
Hamna shida.
Basi sawa. Basi wewe.
Kwa basi kuja kwa tena au kidogo hapo.
Ndio maana nakupenda.
Hamna shida. Vitu vidogo hivi kwangu. Kidogo sana.
Basi mimi naomba niwaache.
Ama huyu kashafika.
Baby, kuwa na amani basi.
Hadi bwana.
Haya, jamani muenjoy.
Hamna shida. Ukifika tu na
Basi sawa.
Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Ili chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi kwa watu linamwagika, kivumisha makitenzi.
Za asubuhi.
Hivi hiyo tabia ya kurudi asubuhi umeanza lini? Tena ukiwa hali kama hiyo hapo. Yaani umelewa kabisa, unaonekana umelewa hapo.
Nilikuwa kwa dada.
Oh, kwa dada. Kwa hiyo dada yako ndio alokuambia utoroke hapa afu urudi asubuhi, si ndio? Ukiwa mmelewa.
Nisamee mume wangu, nilienda kwa dada yangu, kwa hiyo nikaona ninywe bia mbili tatu, lakini samahani, hata hivyo nimechoka, naomba nikapumzike.
Chozi, chozi la penzi, chozi, chozi la penzi. Tamthilia ya kusisimua, ya kusisimua maisha binadamu. Watu wanauzishwa miili yao kisa maisha magumu.
Purchase your tracks today.
Kuna kidume kinalelewa na mwanamke, afu kuna mtoto ampendi mume wa mama yake. Oh, mapenzi yanaumiza na watu wanalizwa, maisha yanatatiza ndani ya chozi la penzi. Huruma, huruma, huruma,
Purchase your tracks today.
huruma. Chozi, chozi, chozi la penzi, ndani ni fulu kisa jamani, chozi.
Chris. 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 Chris.
Hili chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, ni chozi la mapenzi. Dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine viatu, dunia imebeba watu na viatu, wenye akili timamu mwingine viatu. Imagine mtu anauzwa kisa hela. Dunia inaenda kasi tena mpela mpela, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha, na umasikini ndo sababu watu kufanya mambo ya sofa, hawafati dini wala vitabu, maovu nje wanayaonyesha. Ili chozi la mapenzi, yani chozi la mapenzi, hili ni chozi la mapenzi kwa watu linamwagika, kigumisha makitenzi bado haijafahamika. Hili ni chozi la mapenzi.